Oh yeah, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya na huyu bwana si mwingine. Huyu hapa si mwingine bali ni RAYVANNY. Bwana RAYVANNY inavyoonekana ni kwamba tokea awe huru, kwa sababu inavyosemekana sasa hivi kwamba ni kama vile RAYVANNY yuko partially free kwa namna moja au nyingine, anaruhusiwa kufanya kolabo au kuperform katika jukwaa lolote analolitaka, na pia vile vile obviously anaruhusiwa kufanya kolabo na au kufanya kazi au kufanya chochote kile ambacho anakitaka, lakini of course inavyoonekana ni kwamba kuna pasenti bado inamnufaisha Diamond Platinumz pamoja na management label yake ya WCB. Ni kwamba RAYVANNY kwa mujibu wa Diamond pamoja na Basata walishazungumza wakasema kwamba wamemaliza matatizo ambayo yalikuwa yamejitokeza kati ya RAYVANNY na WCB, lakini kwa mujibu wa Diamond mwenyewe alishaelezea akadai kwamba RAYVANNY tayari ameishajitoa pale WCB, yani RAYVANNY amejitoa WCB. Na baada ya kufanya hivyo ndo maana sasa hivi tunamuona RAYVANNY anapata fursa ya kwenda kuperform katika majukwaa kama vile Fiesta, kitu ambacho tulikuwa hatukioni huko zamani. Huko zamani bwana, wasanii wa WCB walikuwa hawakanyagi jukwaa la Fiesta kabisa. Yaani wasanii wa WCB walikuwa hawakanyagi katika jukwaa la Fiesta at all. Lakini this time around ni kwamba tunaona kabisa kwamba fursa bwana imeshajitokeza kwa RAYVANNY na tumemwona akifanya kazi na Fiesta, amefanya kazi katika jukwaa la Nandy Festival. Tumemwona RAYVANNY amefanya kolabo na wasanii kibao, na pia vile vile sasa hivi RAYVANNY amekuwa mpaka akimuimba HARMONIZE jukwaani, kitu ambacho hatukutegemea kwamba kinaweza kikaja kutokea hapo zamani. So sasa hivi RAYVANNY inaonekana kama vile yuko free, lakini pia vile vile amepewa opportunity pia ya kufanya collab mpaka na mtu mzima Diamond Platinumz, kama ulivyoona ile ntongoze ile ilivyotoka, ni Diamond bwana yupo mule ndani na RAYVANNY. So RAYVANNY sasa hivi bwana amekuwa ni msanii fulani hivi ambaye anaonekana kama vile yuko huru kwa namna moja au nyingine, hawekewi tena mipaka ya kufanya kazi. Sasa kwa mujibu wa kitu ambacho kimejitokeza hivi karibuni ni kwamba RAYVANNY bwana amemuimba HARMONIZE stejini akiwa ana perform katika jukwaa la Fiesta, kitu ambacho watu wengi sana hawakutegemea. Kwa hiyo ni kwamba yeye mwenyewe amesema kwamba sasa hivi wote ni wana, hakuna cha Team Kiba, WCB mpaka kwa Konde. Mpaka kwa Konde. Yaani yeye RAYVANNY ameimba kwamba anahitaji support kutoka kwa kila mtu, hakuna mambo tena ya utimu, hakuna cha kujibagua WCB, King Kiba, wao ni washikaji mpaka na Konde. So hicho ndo kitu ambacho amekiimba RAYVANNY kupitia jukwaa la Yeah, so RAYVANNY kipindi ana perform bwana ni kwamba alizima kidogo beat akawa anaimba freestyle, ambapo katika hiyo freestyle bwana akasema kwamba mziki ni sahani kubwa, kila mtu ana lake tonge, hakuna kubaguana, wote ni washikaji, tunahitaji support, sio WCB King Kiba, sisi ni wana mpaka na Konde. So hicho ndo kitu, yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekifanya mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy. So ni kwamba RAYVANNY bwana baada ya kufanya hivyo ni kwamba watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao baada ya kuona RAYVANNY bwana ameimba na amemtaja Konde Boy. Kuna page hapa ameandika kwamba RAYVANNY bila kumtaja HARMONIZE mziki wake hauendi kabisa. Unalipia show kiingilio 10,000 alafu mtu anaenda kupiga show anakupigia kelele hivi badala ya kuimba mziki. Huyu jamaa ameandika hivyo, lakini kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli ukiona huyu jamaa akiona hakuna mizuka kwenye show anatafuta jinsi ya kulitaja jina la HARMONIZE ili shangwe liongezeke. Na kweli of course RAYVANNY bwana baada ya kufanya hiyo freestyle na kumtaja mtu mzima Konde, watu walipiga kelele sana. Sasa watu wamechukulia kama vile RAYVANNY anafanya hivi makusudi ili mradi tu apate ile opportunity ya kuamsha shangwe pale stejini. Na hiki ni kitu, hii ni show ambayo imefanyika ambayo Mwijaku alikuwa anaisifia kwamba ni moja kati ya show kali sana, na kweli kabisa hii show ilikuwa kali kwa jinsi entrance ya RAYVANNY ilivyo, ilikuwa ni kali mno. Alikuja kama na ile theme ya spaceship na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na hapa nikicheki hapa baadhi ya comment kutoka kwa wadau, kila mtu hapa amekuja kuweka maoni yake. Kwa mfano hapa anaitwa Gladness Godfrey amesema kwamba bwana, kiukweli kaimbe wewe basi kama unafikiri ni rahisi hivyo, husda tu.
Huyu hapa anaitwa Kado Shaitiz amesema kwamba Harmonize hata asipokuwepo wawakilishi wapo kama hawa. Yani anadai kwamba katika show yoyote ile kama Harmonize hayupo basi wawakilishi wake kama hawa kina RAYVANNY ambao wanamtaja sana stejini watakuwepo. Kwa hiyo sasa hivi watu wanadai kwamba RAYVANNY ni kama mwakilishi wa Harmonize popote pale alipo. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana ala, kumbe ndo mambo yanakuwaga hivyo. Dak Mtata amesema kwamba bwana, kwa hiyo wewe umesikia Konde tu kweli wewe nimegundua kwamba ndo wewe ni chawa. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli uwe unapunguza matabaka wafanye kazi RAYVANNY na Harmonize. Watu wanasuggest kwamba itakuwa poa sana kama RAYVANNY na Harmonize watafanya kazi. Sasa kwa mujibu wa watu wengine wamedai kwamba inavyoonekana ni kama vile RAYVANNY anatengeneza mazingira ya kuja kufanya kazi na Harmonize. Nadhani hilo ni moja kati ya lengo au goals ambazo ameziseti RAYVANNY kwamba anataka aje kufanya kolabo na mtu mzima Konde Boy, kwa sababu tukimzungumzia Diamond Platinumz ni kwamba RAYVANNY ameshafanya kazi nyingi mno. RAYVANNY ameshafanya kazi nyingi sana na Diamond, lakini of course anaweza pia akafanya kazi na Kiba, lakini kwa sasa hivi Kiba upepo sio kama vile ulivyokuwa hapo zamani. Kiba kama vile amepoa kwa namna moja au nyingine, yani Kiba hana mbwembwe zile za mitandaoni, ambapo ndo kitu ambacho wasanii wengi sana wamekitarget nowadays. Yani siku hizi bwana, wasanii wengi sana wametarget swala zima la kupata ile publicity stunt, lakini hicho kitu kwa Alikiba kiukweli hakipo. So kipo kwa Diamond na Harmonize. Kwa hiyo hata RAYVANNY inavyoonekana ni kama vile anatamani kuja kufanya kolabo na ameshafanya kolabo nyingi na Diamond Platinumz. Yani hiyo ni no doubt kwamba RAYVANNY bwana amefanya kazi nyingi na Diamond Platinumz. Almost kila mwaka lazima RAYVANNY afanye kazi mbili au tatu au moja at least na Diamond. Sasa ni wameshafanya kolabo nyingi, na kama nilivyosema kwa upande wa Kiba sio rahisi sana RAYVANNY kuwa focused au kuwa interested sana na kufanya kazi na Kiba, lakini kwa upande wa Harmonize RAYVANNY ndo kitu ambacho inaonekana sasa hivi anataka kukifanya. Anataka atengeneze bonge moja la ngoma kama lile ambalo limeshawahi kutoka, kwa sababu kama unakumbuka vizuri RAYVANNY na Harmonize wameshawahi kufanyaga kazi hapo zamani. Kipindi ambapo RAYVANNY na kipindi ambapo Harmonize bwana yuko pale, hawa jamaa walishawahi kufanyaga kazi. Kazi ilikuwa inaitwa Paranawe ambayo ipo katika page ya Harmonize. Bwana, hii kazi ya hii ngoma ya Paranawe imetoka miaka 3 iliyopita, na Harmonize bwana hii ngoma ameitoa, inaitwa Paranawe. Paranawe bwana imeshatoka, hii ngoma imetoka miaka 3 iliyopita kama nilivyokuambia, na humu ndani ni kwamba Harmonize alimshirikisha RAYVANNY. Sasa hivi na almost views milioni 9 na laki 3 hivi. So ngoma imeshatoka hiyo, lakini hakuna tena ngoma nyingine ambayo wawili hawa wameshawahi kuifanya. So hopefully au obviously kwamba RAYVANNY anatamani kufanya kitu kama hicho tena. So mtu mwingine, kuna jamaa hapa amesema kwamba kiukweli huyu jamaa ubaya zaidi ni kwamba hakuitaja lebo yake, amemtaja Harmonize. Huyu anaitwa Kado Shai TZ. Alafu kuna jamaa hapa anaitwa SS The Navigator amesema kwamba hizi bifu zikiisha na nyie pia wambea sijui mtapata wapi chakula. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Mila Boy TZ amesema kwamba kiukweli na Vibe Clouds wakalichukua Konde kweli ni namba moja. Huyu hapa anaitwa Mwinji 123 amesema kwamba bwana, kwa nini kwani katajwa Hamo hapo au ameuliza hivyo. Sasa nadhani hajasikia kwamba Konde ametajwa. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Devi Mlekwa amesema kwamba kama Hamo anavyomtajaga jamaa ili ngoma ifike mjini. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kama kwa ajili ya kupata update zaidi. Tuambie hapo chini katika comment kwamba ni kweli RAYVANNY inaonekana anatafuta kufanya collab na Harmonize, na kwa nini RAYVANNY anamtaja sana Harmonize almost katika kila show ambayo anaifanya, kwa sababu hii ni kama mara ya pili hivi au ya tatu. That's it. Usisahau kusubscribe, pia vile vile weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tunajibu kila comment kwa kuwa tunaiona.